211 wokovu, karibisha neno. Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu. Msikilize anakusihi, mtu wa dhambi. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu, shida, shida na shaka hazitakuwa. Makofi. Kwetu mbinguni juu. Yesu, Yesu aita wote wafike, atatuliza we. Piga makofi, Pastor. Kuwatolea pendo na yeo usikiaye. Heri, heri, ndio tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa, sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Heri, piga kofi. Heri tutakusa, piga kofi. Kwake Mungu kwa furaha, shida, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Quel est cet homme de Jésus, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus, Alléluia. Et quel est cet homme de Jésus, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus, Alléluia. Amen, Alléluia, Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia, Amen, Alléluia, Alléluia, Amen, Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Et quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Hallelujah.
Et il nous guérit, Jésus. Alléluia.
Hallelujah.
Oh, quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen.
Amen.
Alléluia. Alléluia. Amen. Simame tusome neno. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 19 hapa. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Kawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaunganisha, aliyewaumba mwanzo, aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu mpenzi, Baba, wewe uliye mwingi wa rehema, Yesu Kristo, tazama tumesoma neno lako Yesu Kristo. Kwa sababu ya shule tumeunganisha herufi, sarufi Baba, lakini kusoma huku bila uhai wako ni sifuri Bwana. Basi tunakualika asubuhi ya leo kaweze kuwa pamoja na sisi mwanzo kama vile mwisho, maana neno lako likiwa miongoni mwetu tayari, basi uwepo wako uko pamoja na sisi na jina lako liko pamoja na sisi. Tusaidie Bwana kwa muda ambao utakuwa nao hapa mwanzo kama vile mwisho katika ibada ya leo. Yesu Kristo ukaweze kutusaidia na ukaweze kubariki usomi wa neno lako, ukaweze kutusaidia mara tutakapokwenda kusikia neno lako. Kwa jina Yesu Kristo tunaweka yote chini ya damu tukiomba hivyo, amen. Wewe unaanza kelele hivyo, takuchapa shetani yako, takubomoa.
Ndiyo, na wakaribisha asubuhi ya leo tena kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu tena kutupa hii nafasi kwa neema yake kwa ajili tena ya kuweza kujumuika katika ibada ya asubuhi ya leo. Nafikiri Mungu akipenda tutamaliza, tunafupisha tu, tutamaliza kwanza somo yetu leo, ndoa na talaka. Kule, wende kule, toka hapo na mapepo yako. Leo Mungu akipenda tunaenda maliza somo yetu ya ndoa na talaka, ili tuone kila ambacho Mungu tena atatuambia wala atatuongoza, kwa sababu ameshaongea kwa wakati wa leo. Hatuna mafunuo mengine isipokuwa yale ambayo yako kwenye jumbe na kanda. Sasa nafikiri somo hii imekuwa ndefu na mengi tumeyasikia, ambayo naamini yametusaidia, kwa sababu hayakutokana na mwanadamu, ni Mungu mwenyewe ambaye alikwenda kutuambia kupitia mjumbe wake Branham. Na hivi ndio tumefika ukingo wa somo hili. Nafikiri mengi tumesikia mengi. Basi kisema eti kwamba tuendelee na haya, nafikiri miaka na miaka inaweza ikafanya, kwa sababu siku mtu anavyokwenda, siku zinavyokwenda na ndo mengine anakuja anakuja anakuja, lakini ni kiasi, tunafanya kila kitu kwa kiasi, ili yale machache tu ambayo tunaweza sikia akatusaidie, maana tukitoa mengi na ambayo hayaleti maisha mazuri haiwezi saidia. Sawa? Basi tunaingia hapa kwenye somo letu la ndoa na talaka. Na kabla ya kuingia kwenye somo hii ama kwenye jumbe fulani ambazo tutaenda kuzisoma kwa kumalizia tu, maana wengi tumeshasoma. Ngoja tusome hapa kwenye ujumbe wa mlango ni mwembamba, Étroite la porte, mlango ni mwembamba. Nabii anasema hivi, tunasoma katika jina Yesu Kristo, tunasoma nabii 99 inasema hivi, mlango ni mwembamba, tarehe 1 mwezi wa 3 59 asubuhi.
Takwimu zinaonyesha katika Marekani kwamba kuna watoto wa haramu wengi zaidi wanaozaliwa kuliko watoto wa ndoa takatifu. Tunasikia vizuri? Marekani hapa ambako tunaishi, wengi, usione watoto ambao wanazaliwa zaliwa mahospitali kule moja mbili tatu, eti wengi wanatoka kwenye ndoa za halali, ni watoto haramu. Tunasikia vizuri? Nabii ndo anasema hapa juu 94 alikuwa anatoa takwimu ama statistike ya asilimia ya wanawake wengi hapa Marekani ambao walikuwa wana visa vya kutoa mimba kwa jiji la Chicago. Nasikia vizuri? Na nabii akasema Chicago tena, hii Chicago hii iko munabii wa Naumu, Agano la Kale, Naumu Agano la Kale, ambapo aliona maono akaona mafarasi ambayo ina mataa, mambo mengi pale. Nabii anasema ile ambayo Naumu aliiona ile, nafikiri tushaka isoma hapa, kama sio hapa itakuwa bado tulikuwa bara na tikula. Nabii akasema kwamba ilikuwa Naumu alionyeshwa jiji la Chicago, jinsi magari yatakuwa yanasongamana hivi na ajali nyingi zitakuwa zinafanyika. Tunasikia vizuri? Miaka Agano la Kale. Tunasikia vizuri? Nabii ndo anasema hivyo kwenye ujumbe mmoja hivi wa wanawali 10, ndo anasema hivyo. Takwimu zinaonyesha katika Marekani kwamba kuna watoto wa haramu wengi zaidi wanaozaliwa kuliko watoto wa ndoa takatifu. Yaani humu hivi Marekani wapo wa mme na mke wanaishi mnyumba na wanazaa watoto, lakini wale watoto ambao wanaozaliwa si watoto wa yule mwanaume, ni watoto wa mwanaume mwingine. Unaona taifa hili ambayo imefikia. Pastor, kaa vizuri. Grade anaenda mwamuzi takuchapa, hata kusinzia. Hivi ulijua Biblia ilisema katika Kumbukumbu la Torati 14 na sura ya 2 kwamba mtoto haramu ingechukua miaka 400 kwa uzao huo kuisha? Unasikia vizuri? Miaka yaani ile kizazi chote ambacho kitazaliwa na huyo mtoto haramu huyo kiishe, ndo ataruhusiwa kwenda wapi? Kanisani. Tunasikia vizuri? Katika Kumbukumbu la Torati 14:2 kwamba mtoto haramu ingechukua miaka 400 kwa uzao huo kuisha. Watoto watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wao hawawezi kusimama katika kusanyiko la Bwana miaka 400, vizazi 10, 10 generation, vizazi 10. Sawa? Kwa sababu generation moja iko na miaka ngapi? 40. Si ndio hivyo eh? Mara 10 inaleta ngapi? 400. Miaka 400. Hao watoto wote ambao wanazaliwa hapo kuanzia mwaka wa kwanza hadi 400, hakuna mtoto wa kuenda kanisani. Tunasikia vizuri? Agano je, iliishia pale? Tutasikia nabii leo. Na ndugu wana dada wanafaafaa miza. Na ndio maana leo hii nasema nikiambia watu ukweli wa neno la Mungu, yeyote ambaye alizaa mtoto ambaye haiko wa mume wake anapaswa atengeneze. Tunasikia vizuri? Dada yeyote ambaye anajua kwamba Mtoto aliye naye amemdanganya, anamdanganya ndugu eti kama ni wa kwake na kumbe hakukuwa wa kwake. Sawa? Atengeneze na arudishe mtoto wa watu. Kule Kongo Pointe Noire kuliwahi kutokea kisa kama hicho. Mkanisa dada alienda anguka na frere mukanisa, ale mimba ikaingia. Tunasikia vizuri. Kesi ikawa kanisani, itakuwaje? Wafrere wawili, dada mmoja. Utafanya aje hiyo kesi? Si mtoto ni yule mwenye alimbebesha mimba? Wakampa mtoto wake. Vya Wabembe vingewezekana vya Wabembe. Oye, isha kwa mali yake, kwa hiyo atapigwa amande na nini? Ndio nini? Haiko wake. Tunasikia vizuri. Sisi tunaenda na neno. Kwa hiyo dada yeyote ambaye anajua aliwahi kwenda nje ya ndoa na kuzaa mtoto kule, kwa sababu mwanamke anajuaka. Tunasikia vizuri. Anajuaka, anajua hii mimba hii haiko ya mume wangu, kila mtu anajuaka. Tunasikia vizuri. Hapana wale wa makaabu wa mitaani, wale ambao wanakuwa wanakomesha wanaume eti nitamkomesha kwanza. Lakini ndani dhamiri yake nasemaka hii ujauzito hii haiko ya mume wangu ama iko ya mume wangu. Wanajuaga. Sasa sisi tuko mneno. Yaani yeyote ambaye anayeficha atubu. Asipotubu ajue kwamba yeye kuzimu mlango uko wazi tena mpana zaidi. Tunasikia vizuri. Na yeye anasema watoto wa watoto wa watoto wa watoto na watoto wao hawawezi kusimama katika kusanyiko la Bwana miaka 400, vizazi 10. Tunasikia? Miaka 40 kwa kizazi. Unasikia huko? Karanta ndo generation. Si ndo watu wengine walianza hapa kufundisha wenye hawajui kufundisha neno la Mungu. Wanaanza sema hivi wakati wa Abraham ushagaisha, kwa sababu tukienda miaka 40, miaka 40 kizazi kimefanya nini? Kimeisha. Na tangu nabii akufe mu 1965 leo tuishakuwa mademila et plus. Sawa? Si miaka 40 ishapita. Kwa hiyo wakati wa Abrahamu tena hauko, ni wakati mwingine. Sasa tuambie kama ni wakati mwingine, mjumbe wa wakati mwingine ni nani? Tunasikia vizuri. Efeso walifanya miaka mingapi? Si walianza mwaka 53, ndio walianza. Sawa? Wakaisha msaa kama saa 77 kama sikosei. Walifanya miaka 100 kama 17 hivi kama sikosei, kitu kama hicho. Sawa? Hapa kulipita miaka mingapi ya generation? Tukifuata hii sikaribia 80, simuko 40 mara mbili humu. Mjumbe alikuwa ni nani? Miaka 100 na zaidi ambayo Efeso ilifanya. Je, ilibadilisha mjumbe? Watulie mwaye, mshashiba na pesa za watoto wa Mungu. Ndio mnaanza faa miza na shetani mwaye. Cha tuko wakati tena wa Branham, wakati wa Branham ushagapita. Nani alikufundisha hivyo wewe? Si maabese hiyo. Ulifundishwa na nani? Tuko pamoja? Miaka 40 kwa kizazi. Babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yao alikuwa mtoto haramu. Unasikia huko? Kuanzia ule mtoto mwenye alizaliwa nje ya ndoa tu, mtoto haramu. Sawa?
Si baadaye atakuwa babu wa wengine, anakuwa kunakuwa babu mzaa babu, mzaa babu na kuendelea kule. Hao wote ambao wanazaliwa baada yake ni wanani? Haramu. Wewe tunasikia vizuri? Yaani wote ambao walizaliwa kuanzia huyu mtoto wa kwanza mwenye alianza zaliwa hapa hadi miaka 400, hao wote watatu, hao wote watoto ambao wamezaliwa hapa, Mungu alikuwa hawajui. Tuko tunaelewa vizuri? Walikuwa waruhusiwi kuabudu. Mungu hawatambui. Miaka 400. Vizazi vingapi? 10. Sawa? Wewe. Babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu, ni hatari. Wa babu yao alikuwa mtoto wa haramu, hatambuliwi. Unasikia? Hatambuliwi na nani? Na Mungu. Na ndio maana leo hii ndugu ambaye anaenda zaa nje ya ndoa, Mungu amjule mtoto. Tuko tunasikia vizuri eh? Ukiona ndugu yako ama nani yako anaenda zaa nje, mwenye anaamini huu ujumbe huu. Tunasikia vizuri? Ndugu mwenye aishajua ukweli wa neno la Mungu anaenda nje kuzaa, anazaa nje ya ndoa. Yule mtoto ambaye anazaliwa kule, Mungu amjui, ni haramu. Haikuishia mwagano la kale tu, hadi leo inaendelea hii amri. Sikia nabii atakwambia. Sasa nini? Nionyeshe mahali ambapo ilibadilishwa. Unasikia nabii anavyouliza? Watu wanasema hiyo ilikuwa ni agano ya kale, ndugu Branham. Nabii anasema mnionyeshe sehemu ambayo ilibadilishwa, kwa sababu Yesu tena alikuja kuirudilia hii, akaja tena kuwaambia. Tunafikia nini? Na sasa watoto haramu kwa sababu ya uzinzi na wanawake wenye dhambi wakivalia barabarani kama wanaume. Unaona chanzo eh? Unaona chanzo cha kusababisha watu waende kufanya uzinzi? Wanawake ambao wanavaa vibaya, wanavaa nini? Kiuzinifu, kizinzi. Kwa sababu ya uzinzi na wanawake wenye dhambi wakivalia barabarani kama wanaume. Sio wanavaa makaptula. Na tena sio makaptula tena, nguo za ndani ndo anatembea nazo kule. Anataka nini huyo? Wewe tuliza, asinisumbue hapo. Yeah. Na wanawake wenye dhambi wakivalia barabarani kama wanaume, ambalo ni chukizo machoni pa Mungu. Wavuta sigara, wanywaji wa pombe kali ya mchanganyiko, wanaodai eti ni Wakristo. Mungu na aepushe kundi kama hilo la makahaba. Unasikia huko? Hiyo ni kweli. Alafu wanajiita Wakristo. Si ajabu Yesu alisema mlango ni mwembamba na njia imesonga, bali watakaoiona watakuwa wachache. Ndio chanzo ambacho kilifikia watu kwenda kufanya uzinzi. Anaona kabinti kanapita mitaani kamevalia vibaya na kamepaka wanja makeup, kanaweka kusura ale. Mwanaume anashindwa kuwa mwaminifu kwa ndoa yake, anaenda kwenye mchepuko, anaenda kule, anaanguka. Unasikia vizuri? Kule kwenda kuanguka nje ya ndoa kunaleta watoto wa nani? Haramu, ambao Mungu hawajui. Tunasikia vizuri? Hata urembeshe namna gani, oh ndugu, hapana, alikuwa hajui. Wewe ndio unasema hivi. Nabii alisema, je, unafikiri kwamba Mungu aliibadilisha?
Nionyeshe mahali ambapo ilibadilishwa. Nabii anasema unionyeshe maandiko ya Biblia sehemu ambao walibadilisha hilo. Hiyo la Kumbukumbu la Torati 14. Hawatajinyenyekeza, ni wagumu. Angalia wakati Daudi alipoambiwa kuhusu dhambi yake aliyoifanya, upesi alitubu, ndipo Mungu akampenda kwa jambo hilo. Unasikia sababu ya Mungu kumpenda Daudi? Daudi alikuwa haraka sana kuomba msamaha wakati alipokwenda kuanguka. Sasa leo waamini wanapokuja kuambiliwa, na sio waamini tu, hata wachungaji leo. Wasikia vizuri? Wachungaji leo wanakuwa wagumu kutengeneza maisha. Miaka yote anaishi mkanisa, anaanguka na wadada kanisani, lakini hatengenezi. Mimi kwa ndio maana kila wakati waga najiuliza hizo karama zenu ambazo mnazisemaka mko na karama zenye azifunue mchungaji maisha mabaya yenye anaishi. Alafu tena mnaanza vamia wanani madhehebu. Hapana. Mnawaonea. Oh, sie frere tukage na vikundi vya maombi, eti watawa na watawa. Mtawa ni nani? Si mtaua. Si ndio hivyo? Si ndio maana ya mtaua? Ya mtawa. Anajitakasa. Naziree. Aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Si ndio wanakuaga mule? So wanatoka kwa sababu Mungu alisema kwamba mie nikae humu nisitoke, nifanye miezi ngapi humu, niko naongea na yeye. Si ndio hivyo? Hadi wanagonda mule. Waangalie mtawa tena anaenda mule anatoka na mimba. Mashetani. Haiko kweli. Yeye mtawa tena anazaa na baba mchungaji. Oh, mlifanya nini hivi? Tunasikia vizuri. Sasa leo mchungaji mkanisa yeye anaanguka na waamini karama nyie ambao mnajiita frere Mungu alumbe kabe frere. Alikupa ikabe wewe karama. Branham anasema kanisa ya Mungu ambaye aliye hai, dhambi inapofanyika tu Roho Mtakatifu anashuka na kuiweka wazi. Tunasikia vizuri? Waachane hiyo makarama ya kupewa pewa. Unasikia nabii anavyosema? Daudi alikuwa na ufalme wake wote. Zamani baada ya nabii hakuna cheo kikubwa ambacho kilikuwa na sifa kipindi kile isipokuwa nabii na nani na mfalme. Unasikia vizuri? Daudi na ufalme wake wote alipoanguka kwenda kuanguka na mke wa Uria, alikaa hivi anacheka cheka, akasema wao walisema eti kama gisi leo wengi na Mungu frere anajua moyo wangu frere. Mie sikuenda kwa sababu ya nani lengo mbaya na nini. Yeye ndo alikuwa anajiweka vibaya tu. Unaona alitoa masababu. Tutokea hapo na wewe. Toka kule. Angalia wakati Daudi alipoambiwa kuhusu dhambi yake aliyoifanya, upesi alitubu. Daudi waambiliwa tu umeanguka frere, wewe ulisababisha mauaji ya Uria kufa na tena ukaanguka na mke wake. Nathani ndo alienda mwambia vile, akampelekea mfano wa kondoo 500. Mtu mmoja tajiri alikuwa na kondoo 500, lakini aliacha akaenda chukua kondoo mmoja wa mtu mwingine. Daudi alikuwa mwepesi wa kutubu. Wakati Daudi alipoambiwa kuhusu dhambi yake aliyoifanya, upesi alitubu. Ndipo Mungu akampenda kwa jambo hilo. Unapokosea, omba msamaha haraka sana.
Ndipo Mungu akampenda kwa jambo hilo. Ukiwaambia kuhusu dhambi zao watasema sitaingia mlango huo tena. Kwa nini? Wana mahali pengi pa kwenda. Wanaweza kwenda kwenye matundu hayo haramu ambayo yatavumiliana nayo. Nasikia, kaa vizuri pastor. Kaa vizuri, na wewe nitakuchapa fimbo wewe. Leo ukiambia watu watubu dhambi zao wanakimbia, wanahama kusanyiko. Na ndio maana tumewaona leo. Tubu dhambi zako frere. Dada tubu dhambi. Mchungaji kwa anasema sema dhambi za, anasema sema watu kumibari. Ona ule mpagani. Ukiwaambia kuhusu dhambi zao watasema sitaingia mlango huo tena. Wewe unafikiri utafanya kitu ambacho unajua kufanya ama kukisema? Watu wanakimbia makanisani kwa sababu dhambi zao zitawekwa wazi. Mchungaji iko na kasirika kwa sababu dhambi zake zimewekwa wazi. Oh, hapana, unajua yule ni mtumishi wa Mungu, mngefanya hekima, huwezi ukasema mambo yake hadharani tena kanisani kila mtu ayasikie. Yeye ni nani? Kwenye Daudi yake aliwekwa wazi. Daudi mfalme mwenye alipendeza roho. Kwanza labda wewe mchungaji, wewe labda huko hata mteule haujulikani kwanza, na hatujui kama uliitwa na Mungu, kwa sababu sio yeyote anayepanda hapa kumibali ndo tunahakikisha aliitwa na Mungu. Kupanda hapa kumibali haiko ishara ya kuitwa na Mungu. Daudi ambaye Mungu ndo alisema ni mtu ambaye anayependeza moyo wangu, un homme selon mon cœur, lakini dhambi zake ziliwekwa wazi na akatubu. Wewe mchungaji uko nani? Branham zake aliweka wazi dhambi zake nabii alizokuwa anazifanya, alikuwa anaziweka wazi, anatubu kanisani. Branham aliweka dhambi za Neville wazi. Nilienda kumuonya Neville mambo ambayo alikuwa ashaanza kuyafanya hapa kanisani ambayo iko kinyume ya neno, ya kufanya nini? Ya kutabiria watu kwamba watapata mafanikio. Na wakati neno inasema kwamba ukishaonana na ndugu yako kule mnamalizana, hauwezi ukaambia mtu mwingine. Lakini alikuja kanisani tena Branham kuyasema. Branham akasema ndipo nilipokwenda na neno la Bwana la kumsaisha ndugu Neville, na Neville akayaweka sawa. Anayasema ndugu Branham. Tena anaambia watu. Na wakati walienda kuonana wao wawili. Sasa wewe unaanguka na wadada kanisani miaka na miaka, tuache wewe tu eti twende tukae mpagani wewe. Alafu wakati wengine wanasema, wengine wanakuja wanasema eti oh, hapana alikosea. Alikosea. Ile ni kukosa hekima na Roho Mtakatifu. Wewe ndio uko na Roho Mtakatifu wewe, tutakuona. Unapinga ambacho nabii anachokisema. Tutakuona na wewe mwisho wako. Dhambi zinapofanyika kanisani zinawekwa wazi, kuanzia mchungaji hadi mtu wa mwisho kule. Yeyote ambaye anafanya dhambi ya kuaibisha neno, ya kuaibisha kanisa, inawekwa wazi. Tunasikia? Tunasikia dogo? Ukiwaambia kuhusu dhambi zao watasema sitaingia mlango huo tena. Kwa nini? Wana mahali pengi pa kwenda. Wanaweza kwenda kwenye matundu hayo, nabii anaita matundu haramu. Huko makanisa mengine ya ujumbe ni matundu haramu, inapokea kila aina ya ndege, ndege wachafu. Naona ndugu alianguka huku na wanawake na wapagani, Aisha sana wanawake wa kipagani kule, anaoa Waislamu, anaoa madhehebu, tena anakuja kanisa. Hapo akimkatalia ale, anaenda kusanyiko nyingine wanampokea. Tundu haramu. Kanisa yeyote inayopokea ndugu dada ambaye anaishi maisha mabaya ambayo iko kinyume na neno ni tundu haramu. Ukiwaambia kuhusu dhambi zao, watu wakiambiliwa dhambi zao kanisani wanakimbia. Watasema sitaingia mlango huo tena. Kwa nini? Wana mahali pengi pa kwenda.
Wanaweza kwenda kwenye matundu hayo haramu ambayo yatavumiliana na hayo. Unasikia na? Lakini wakati umewadia ambapo yabidi wahubiri wavae silaha zote za Mungu na kuhubiri neno pasipo kupatana. Injili, watu wanapaswa kujinyenyekeza. Tunasikia vizuri? Tuhubiri injili ambayo haiko ya kupatana. Muhubiri hapana hapa kwenye mibari na kuambia watu wana kukulia kanisani ni dhambi, dada kuvaa suruali ni dhambi, mchungaji akianguka na wadada kanisani atubu hadharani. Tunasikia vizuri? Hapana kuwachukulia intervention. Yeye tiona huyu alitusaidia sana hapa miaka yote, alibatiza watu wengi, alifanya kazi ya Mungu. Hakuna kwenye neno hivyo. Tunasikia vizuri? Hivyo hakuna hata awe nani. Kwenye Branham alikuja kutubu hapa hadharani, wewe uko nani wewe? Eti anaharibu kanisa, anaweka maisha ya mwenzake wazi. Nani mwenzake nani? Kwenye neno hakuna vya urafiki. Tuko tunasikia vizuri? Kwenye neno hakuna urafiki, hakuna injili ya kijamii. Mchungaji akianguka na wadada kanisani, mwambie atengeneze, asipotengeneza mumtenge. Tunasikia vizuri? Branham alisema mkiwa na mchungaji wa kuanguka anguka, mumtoe hapa kwenye mibari, hafai. Tuko nasikia vizuri? Kama wale ambao wanaenda anguka na wanawake 40 yote mkanisa moja. We, na hadi leo hivi iko na hubiri. Ni kanisa hiyo hivyo. Inazidiwa hata na Waislamu. Nabii anasema inafaa wahubiri leo wavae nini? Silaha zote za Mungu na kuhubiri neno pasipo kupatana. Injili. Injili ni maneno makali, maisha magumu. Watu wanapaswa kujinyenyekeza. Tunasikia vizuri? Hakuna uaminifu miongoni mwa Wakristo tena. Wanataka waseme mimi ni Methodist, mimi ni Mbaptist, mimi ni Mpentecost. Hiyo haimaanishi hilo kwa Mungu. Ndugu Branham anadata kitole chake. Yaani leo watu wasiambiliwe ukweli wa neno la Mungu, ila wabakie tu tuko bafrere bakanisa yetu ya kie bakanisa ya wapi na wapi, Zoe Tabernacle, lakini wasiambiliwe makosa yao. Haramu ni waamini haramu. Wasikia vizuri? Mie niko Mbrana, ndio watu wanabakia tu wanafurahi wasikie tu hivi. Mie niko Mbrana, mie niko Mkristo. Nilinena kwa lugha, nilifanya muujiza, nilifanya miujiza. Tunatilia mkazo wote katika jambo hilo, wakati ambapo hilo ni mojawapo ya mambo yanayopofusha sana ambayo wangeweza kufanya. Mambo ya kupofusha sana ni nini? Ni karama za Roho, lakini sio kweli. Pastere kabisa, hizi karama za kuombea wagonjwa hizi na wanapona na ananena kwa lugha, utajua kama anavunja neno? Utajuaje kama anavunja neno? Wewe utaona tu kwamba huyu hivi alisema kwamba analeta atatuombea na watu watapona, afanyagi dhambi. Inakupofusha, hauoni maisha mazuri ya nani? Ya mchungaji. Wewe unaona ile kazi yenye inafanyika pale, kumbe iko na maisha mabaya. Tunasikia vizuri? Karama za Roho ni za kwanza kuficha dhambi. Maandiko si ndio ilisema eti karama na miito havina majuto? Si Warumi ndio ilisema hivyo? Karama na miito havina majuto. Mtu atavifanya na iko mchawi, atafanya miujiza ya Mungu Na anazini na wanawake mkanisa na anaenda nje ya ndoa. Leo tuko na wachungaji muujumbe huu, sawa? Tuko na wachungaji leo muujumbe, wanapanda hapa kumibari na wana watoto nje ya ndoa muujumbe na anasimama hapa Frère Branham hadi Frère Branham hadi ndugu Branham anasema, ndo mpendwa, Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. I say leo ndugu Branham huyu mwenyewe anaita ndugu Branham, ndugu Branham huyu kweli, wakati alipopata ile ono ile pale anaisema hivyo, na nje anajaza watoto haramu. Shetani. Nabii anasema yo, nilinena kwa lugha, nilifanya miujiza. Nabii anasema tunatilia mkazo wote katika jambo hilo, wakati ambapo hilo ni mojawapo ya mambo yanayopofusha sana ambayo wangeweza kufanya. Hakika mvua huwanyeshea wenye haki sawasawa na wasio haki. Mvua unywesha mazao vile vile kama inavyonywesha magugu. Roy alikuwa anaambia ndugu Roy Robertson, unasikia ndugu Roy, mvua eske mvua inakuwaga inachagua wote wakuwaga wanafurahi, mimea na magugu yote inafaa nini? Wakati ya ukame wote wanalia, Mungu tusaidie, tutumie mvua. Unasikia vizuri? Nao Wakristo nao wapagani wote si wanaenda kanisani, wote wanaimba, wote wanahubiri, sio kweli? Mvua ile ile, sikia, Roho Mtakatifu yeye yule huwashukia watu. Ile mvua inamaanisha nini? Roho Mtakatifu. Unasinzia na wewe. Mvua huwanyeshea mimea watu. Naona mfano ambao Yesu alisema huko, sawa? Roho Mtakatifu yule yule anachukia watu, naichora tena, sawa? Mwili na roho hapo, nafsi. Roho Mtakatifu anaposhuka kufanya kazi, sikia huko, Roho Mtakatifu hatumikishi huu mwili ili atende kazi za Roho kama kunena kwa lugha, miujiza na kadhalika. Anakuja kwenye faze ya pili, hii sehemu ya pili hapa, tunasikia vizuri, ndo kwenye Roho Mtakatifu anafanya. Ukiona mtu anaombea mgonjwa na anapona, ananena kwa lugha ya kweli na kufasiriwa kila kitu, anatabiri na vinatimia, usifikirie ni kunafsi. Sawa? Roho Mtakatifu hafanyi kwenye nafsi, anafanya kwenye sehemu ya pili inaitwa nini? Roho. Kwa sababu mtu ana sehemu tatu: mwili, roho na nafsi. Katika roho ndio mko kumbukumbu na mambo mengi, mambo matano ambayo nabii aliyasema. Sawa? Roho Mtakatifu anapokuja, watu wote, na yule mwenye ana Roho Mtakatifu na mwenye haana, wote wanatumikishwa wapi? Kwenye faze ya pili. Unasikia vizuri? Hii ya tatu hii ni yule ambaye iko na Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu hakuja kufanya kazi hapa, anakuja kukaa kwa yule ambaye ana Roho Mtakatifu. Yeye Roho Mtakatifu hufanya makao tu, anakaa, lakini anafanya kazi kwenye fazi ya pili. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ni sehemu ya pili, lakini sehemu ya tatu ni sehemu ya Roho Mtakatifu kufanya nini? Kukaa. Sasa wale ambao wana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaishia kuwatumikisha hapa, lakini hakai hapo. Hawa ndio wako wengi sana kwenye makanisa. Mvua ile ile, Roho Mtakatifu yeye yule huwashukia watu. Hilo bado halimaanishi dot. Asili yao haina budi kuwa tofauti kutoka ndani hadi nje. Unasikia? Sio dhihirisho la nje au onyesho, Lakini roho wa ndani wa Mungu aliye hai ambaye humfanya mtu huyo kiumbe kipya. Unasikia nabii anavyosema, isipokuwa roho wa ndani, Roho Mtakatifu akae hapa sehemu ya tatu, kwa sababu akishakaa hapa sehemu ya tatu ndo anakufanya wewe kuwa kiumbe kipya. Na ndio maana Yesu alimwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme. Ina maana abadilishwe, tabia ya dhambi itoke, natire ya dhambi, tabia ya dhambi itoke, ndipo Roho Mtakatifu anakuja kufanya nini? Makao. Unasikia vizuri? Ngoja niangalie muda tunaenda. Nabii anasema sio dhihirisho la nje. Usiangalie, ukitaka kujua mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, usiangalie dhihirisho la Roho Mtakatifu nje kwa kazi anaofanya. Tunasikia? Ndio nabii anasema sio dhihirisho la nje au onyesho, lakini roho wa ndani wa Mungu aliye hai ambaye humfanya mtu huyo kiumbe kipya, anayenyenyekeza moyo wa mwanamume au mwanamke huyo mbele za Mungu. Unasema, mhubiri, wataka kuniambia unatilia shaka dazeni moja kutoka katika haya mamilioni ya watu bilioni 4 ulimwenguni? Unasikia? Walianza kusema wewe huko afani, huko afani. Mabilioni ambayo iko hapa duniani. Unasema wote kabisa Mungu atawaangamiza. Nina shaka kama kuna dazeni moja ambao wataingia katika unyakuo. Wazia hilo. Ninawaambia kile Yesu alichosema hapa katika Injili. Wazia hilo. Nasikia nabii anavyosema huko. Wateule ni wachache. Wateule ni wachache ambao watakaokwenda kunyakuliwa. Hii dunia ambayo tuko na wengi humu ni baramasi, wengi ni wapagani. Sawa? Na ndio maana nabii alihubiri nafsi zilizo kifungoni sasa zinatembea hapa duniani, lakini mwelekeo sawa ni kuzimu. Tunasikia vizuri? Branham wakati iko na miaka 14 alipata ono, akaonyeshwa sehemu ambayo alikuwa wapi, kuzimuni. Tunasikia vizuri eh? Wale watu ambao aliwaona akiwa na hii miaka 14 aliwaona baada ya miaka 40, yaani wakati alipokuwa na miaka 54. Sawa? Si ndio hivyo? Alipofikisha miaka 54 ndugu Branham, wale watu ambao aliwaona kuzimuni akiwa na hii miaka 14, aliwaona wapi? Kuzimu. Wale wale ambao aliowaona kabla hawajazaliwa. Tunasikia vizuri? Wale watu ambao aliwaona akiwa na miaka 14 walikuwa bado hawajazaliwa. Tunasikia vizuri? Alipofikisha miaka 54, wale wale ambao aliowaona hapa akiwa na miaka 10, akawaona siku moja dukani kule wanakuja wale na vile vile alivyowaona hapa na vile vyote wa kujipaka marangi. Nafsi zilizo kifungoni zikitembea hapa duniani. Tunasikia vizuri? Yaani hapo tuko na watu wengi hapa wanajaa kwenye mafamilia hivi, lakini nafsi za wapi? Za kuzimu. Tunasikia vizuri? Tunasoma ujumbe wa tarehe 23 mwezi wa 8 Tarehe 23 mwezi wa 8. Maswali na majibu sehemu ya pili. Swali la 316. Ngoja niviache tu, tafute hapo, tufupishe muda, tusichukue muda mwingi. Tunasoma ujumbe wa nabii hapa, kumwamini Mungu, tarehe 24. Tarehe 24 mwezi wa pili 52. Kumwamini Mungu, aya 36. Nabii anasema hivi: baadaye kidogo kutoka hapo kulikuwa na msichana mdogo. Sikia taarifa ya huyu. Kulikuwa na msichana mdogo, acha kusinzia. Kulikuwa na msichana mdogo, labda ameketi hapa asubuhi ya leo, simuoni, lakini yeye huja mara moja moja. Yeye ni mshiriki wa kanisa huko New Albany, kanisa maarufu sana, kanisa maarufu huko New Albany. Nimekuwa huko chini. Yeye ana ugonjwa wa akili. Unasikia? Unaona huyu binti eh? Alikuwa na ugonjwa wa akili. Ulisababishwa na nini? Nabii tuambie. Ana ugonjwa wa akili, aina fulani ya kuchanganyikiwa akili, na yeye hawezi hataondoka jijini au popote, anaanza kupiga mayowe na kulia akiendelea. Kwa hiyo mimi nilimwombea mara mbili au tatu, lakini kitu fulani akinge niruhusu nimpinge pepo huyo kwa namna fulani, sijui, sikuweza tu kuifanya. Unasikia? Pepo wa kuchanganyikiwa akili, alikuwa kama vile kichaa huyo binti, sawa? Sana kuja kwa nabii, si walijua kwamba nabii alikuwa na karama ya kuombea wagonjwa wanapona, eh? Na nabii yeyote kuja kuomba hakuna uponyaji, pepo inakataa kutoka. Tunasikia vizuri? Kuna ndo tunatakiwa tuwe watu wa kiroho sana. Tangu leo tujue kuko pepo zingine hazitokaki kwa kuwekewa mikono. Tunasikia vizuri? Hii kwa exclusivity hii.
Ya mara ya kwanza hii muujumbe, labda watu hawakuyajua. Sio kila pepo ambayo inatoka kwa kuombewa, kwa kuwekewa mikono hivi. Wei, takuchapa. Nabii alienda muombea, pepo haikutoka. Mimi nilimuombea mara mbili au tatu, nasikia huko pepo iko pale pale, lakini kitu fulani akinge niruhusu nimpinge pepo huyu kwa namna fulani, sijui, sikuweza tu kuifanya. Yeye ni rafiki mzuri wa nesi anayeishi katika ujirani huko, wanakuja pale juu. Alikuwa anazidi kuwa mbaya, hali yake inazidi kuwa mbaya. Hali inaenda kuwa mbaya aje na wakati yeye anaombewa na nabii? Alikuwa hivyo kwa miaka 8 hivi. Uko unasikia? Binti alifanya miaka 8 iko na huyo pepo. Tunasikia vizuri? Miaka 8 binti iko na pepo wa akili ya kuchanganyikiwa, usazi. Sawa? Miaka 8 pepo haiondoki. Alikuwa anazidi kuwa mbaya, alikuwa hivyo kwa miaka 8 hivi. Na kwa hiyo alikuja hivi majuzi naye akasema, sikie. Nikamwambia, nikasema, alikuja kwa nabii sasa. Nikasema, dada, jambo pekee ninalojua ya kwamba kuna sababu mahali fulani. Unasikia huko? Leo hii unakuta watu kwenye maisha ya kawaida wanafanya mambo mengi. Tunasikia vizuri? Wanafanya mambo mengi ambayo ni ya giza, wanakataa kufanya nini? Kutengeneza ama kuwa wazi. Nabii akamwambia, dada, sema kweli. Najua hii yote miaka ambayo umeishi hapa na unayo matatizo, kuko jambo fulani ambalo ulikifanya. Dada, jambo pekee ninalojua ya kwamba kuna sababu mahali fulani, sijui ni nini. Nikasema mimi ikiwa unaweza kuja. Akasema nimeombewa mchungaji wangu, unasikia huko, na mchungaji wake ule dada wa kula Albani alimwombea, pepo iko pale pale. Ndio baadaye watu wanaenda kwa mchungaji, ule mchungaji hakuwake na nguvu za Mungu, anakuwa wa kusema sema tu, nguvu za Mungu hazipo. Hapana, jichunguze kwanza wewe. Ulifanya nini? Kitu gani ambacho ulikifanya ambacho kiko kinyume na neno, ambacho kilisababisha huyo pepo aingie? Tunasikia vizuri? Usiende kuvamia watoto watumishi wa Mungu eti kwake na nguvu za Mungu yule hafanani hata sinana apendaki vya karama. Hawezi kuombea wewe na upone. Hapana. Angalia kwanza maisha yako na wewe. Huyu hakuangalia, hakusema maisha ambayo alikuwa anayaishi yenye alikuwa kinyume ya akayaficha. Nabii mwenye alikuwa na karama kubwa kuzidi wote kwa kizazi hiki, kumwombea zero, kwenda kwa mchungaji wake sifuri, hakuna chochote. Unasikia huko? Nimeombewa mchungaji wangu, na akasema mchungaji wangu alinituma hapa, akasema nenda ukamuone ndugu Billy uone anachosema. Unasikia huko? Mchungaji aliposhindwa kule akasema neno la Mungu. Akasema hivi gisi nimeshindwa, kuna karama ambayo Mungu ametutumia kwa wakati huu wa mwisho. Nenda kwa ndugu Billy, nenda kwa Branham, huenda akakufunulia kila ambacho ulifanya, akakwambia matatizo yako. Mimi sina huo upeo. Unasikia watu ambao wanaheshimu Roho Mtakatifu. Ni sawa sawa na wakati wa Wa Filipo wakati alipobatiza ule towashi. Sawa? Wakamwambia uende kwa Petro akuwekea mikono ili upate Roho Mtakatifu. Sasa mchungaji naye akamwambia hapo, na mchungaji wangu alinituma hapa akasema nenda ukamuone ndugu Bili uone anachosema. Naam, nikasema naam, sijui dada, unasikia huko eh? Nikasema mimi ni kama mchungaji wako. Unaona kujishusha kwa nabii? Akasema hapana, mie sina chochote, niko sawasawa na mchungaji wako tu, na mie sijui tatizo ambalo unalo, labda Mungu afunue, lakini mie sina, sijui. Mimi ni kama mchungaji wako. Nikasema, je, umeungama dhambi zako zote? Nasikia swali ya kwanza yenye alimuuliza, sio kuombeana tu. Oh Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ulisema tutawekea wagonjwa mikono, na ulisema miongoni mwenu wakiwepo wagonjwa waiteni wazee, kama pakiwa na mafuta mumpake mafuta. Maombi yenye imani itaponya mgonjwa. Bongo. Muulize kwanza, umeungama dhambi zako? Unasikia vizuri? Huko dhambi zingine haziwezi toka, pepo zingine haziwezi toka kama hujatubu. Na ndio maana anasema unapaswa kuwa muangalifu sana kwa kwenda ombea wagonjwa, kwa sababu ukiwaombea vibaya ile pepo, kwa sababu kuko wengi ambao wanapata mapepo kwa sababu ya laana, wamevunja neno. Sasa wewe ndio unaenda kabisa na nguvu zako zote za kipagani, unaenda eti oh Baba Mtakatifu. Nabii anasema ile laana itakuja juu yako. Nabii ndo anasema. Nabii kitu cha kwanza alimuuliza, umeshatubu dhambi zako zote? Hapana nusu, zote. Nabii anasema, je, umeungama dhambi zako zote, kila kitu? Mwalimu wa shule ya Jumapili ana darasa kubwa na anafanya kazi nzuri. Alikuwa nani? Monitrice. Mwalimu wa shule ya Jumapili. Si kanisa ya watoto eh? Haiko dhambi dada kuwa mwalimu wa shule ya Jumapili ya wanani? Ya watoto. Sio kosa eh? Sikia hii historia hii. Tutaenda malizia hii jumbe hii. Mwalimu wa shule ya Jumapili ana darasa kubwa na anafanya kazi nzuri. Sawa eh? Dada, kufanya kazi sio dhambi eh? Na anafanya kazi, lakini hiyo tu ilining'inia juu yake. Nini ilining'inia? Huyo pepo. Sawa? Huyo pepo aliendelea kukaa pale tu. Si ndio nabii alimuuliza, ushatubu dhambi zako zote? Sawa eh? Yule dada akasema kila kitu, nishamaliza kila kitu. Ndio nabii anasema hapa. Je, umeungama dhambi zako zote? Kila kitu. Nasikia? Eti sina shida. Sasa mtu anatoa dhambi zote kabisa, pepo tena inaweza bakia. Kuna jambo ambalo bado anaficha. Ndio maana unakuta leo watu hawaponi, wanalilia waombewa haraka, lakini dhambi ambazo walizifanya hawazitubu. Tunasikia vizuri? Ngoja nikupatie siri. Ukiona unaombewa walikuuliza kama hii nabii alivyouliza hapa hii swali unasema kila kitu shatengeneza, na unajua kuko mambo ambayo hayatengenezi na ukapona. Sikia huko uko na roho ya upotevu. Jua kwamba weye hauko mteule. Mteule hawekagi dhambi muroho. Tunasikia vizuri? Ukiona wanakuombea pepo anatoka na dhambi unaziacha ndani yako, ujue kwamba wewe hauko mteule. Huyu aliambia ndugu Branham kila kitu nimeshatengeneza. Mwalimu wa shule ya Jumapili ana darasa kubwa na anafanya kazi nzuri, lakini hiyo tu ilining'inia juu yake, huyo pepo hakutoka.
Vema, sikujua la kufanya. Unaweza kuwazia tu jinsi ningeishi. Sikujua tu la kufanya. Unasikia huko? Hata na wewe mtu asha kuambia kwamba mie sina dhambi, nilitubu kila kitu. Jirani yangu nilibaka kule, nienda muomba msamaha, mwingine nikafanya hivi, tukaishana hivi na vile. Tunasikia vizuri eh? Si ni kazi ya mhubiri sasa kufanya nini? Kumwombea. Lakini Branham alisema nilishindwa, sikuwa na la kufanya. Pepo hatoki. Sikia nabii. Tukampeleka chumbani. Dogo niletee maji. Tukampeleka chumbani. Nikasema leta ile ya kuetagere kule. Sikia, tukampeleka chumbani, nikasema vema, njoo huku. Wakati watu walipokuja, tuliacha tu kila kitu. Nikampeleka chumbani. Nikaketi chini na kuanza kuzungumza juu ya nasaba na kuhusu mwanzo. Unasikia huko eh? Waliketi chini na yule dada akaanza kumsimulia, kuanza kuzungumza juu ya nasaba na kuhusu mwanzo, asili ya wakati na kila kitu, na kumwangalia. Unaona huko jinsi nabii alianza kumfafanulia, anaanza kumsimulia maisha jinsi ya kuaga hivi, mtu ukiona pepo inaingia hivi inakuaga hivi na vile, anamwambia mambo mengi pale na anamwangalia. Ilikuwa asubuhi hiyo hiyo, ilikuwa asubuhi hiyo hiyo. Mungu yuko siku zote katika wakati muhimu, unajua. Na baada ya kitambo kidogo nikatazama nje, likaja ono likienda juu, nikaona gari likienda kwa kasi. Unasikia nabii? Nabii alipoangalia nje, Mungu akampa vision, akaona ono, akaona kuna gari ambayo inaenda kwa kasi. Nikasema hali yako ina uhusiano, akamwambia, akaanza mwambia yule dada sasa, hali yako ina uhusiano fulani na gari. Unasikia huko hivyo? Na ndio maana kwenye mambo ya Mungu tusijiweke kifua mbele. Tunasikia nabii hapa alisema kwamba alikuwa hajui chochote, na kweli hakukuwa anajua chochote, na yeye alikuwa anasubiri nani? Mungu mwenyewe amsaidie. Tunasikia? Na ndio maana uponyaji unatoka kwa Mungu peke yake. Hakuna nabii yeyote awezaye kumponya mtu yeyote. Tunasikia vizuri? Hakuna. Eti mie ndio niko na nguvu za kuwaponya mimi. Sefo. Ukimwona huyu ni mpinga Kristo. Kwa wakati wa leo hakuna ambaye alitumikishwa na Mungu zaidi ya Branham. Kwa wakati wa leo. Lakini ilikuwa kipindi nafikia hakuna chochote, anaswata. Tunasikia vizuri? Zero. Kuonyesha kwamba kuko ambaye iko juu yake ambaye anamiliki kila kitu. Na ndio maana Branham haiko Mungu wetu. Tunasikia vizuri? Na irudilia tena, wenye wataabudu Branham na wenye wanamwabudu wataenda kuzimu. Unasikia wao wanasema Mungu wao, unaona Mungu wao kisha alivyosema hakukuwa na chochote cha kufanya, akawa anategemea Mungu mwingine. Unasikia huko? Mungu wangu mie wakati iko na miaka 14 alimpeleka Mungu wa wengine kuzimu, akaanza lia kule. Tunasikia vizuri? Yesu Kristo wakati Branham analazwa kule, alipopigwa masasi akalazwa kule, alikuwa ashakufa. Tunasikia vizuri? Huku waganga wanaendelea kufanya operation, kumbe mwenzetu aishaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Anaanza teseka kule kuzimu, anaanza lia baba, sauti hata aseme aje haisikiki, mama yangu hakuna. Lakini alipoita jina ya nani? La Yesu Kristo. Unachezea hiyo jina wewe. Na Branham alikuwa anaenda, alikuwa anashuka shimo ambayo haina mwisho. Unashuka shuka tu.
Giza na vitu vya kuogofya ogofya bimazombi. We tunasikia vizuri, tusichezee jina la Yesu Kristo. Yeah. Hilo. Na shetani na yeye anaogopa kuisikia hii jina. Kifula wewe uko nani? Unasikia? Nikasema hali yako ina uhusiano fulani na gari. Akasema hapana, sikuwahi kuwa kwenye ajali. Yeye alikuwa anafikiri anasema ni ajali. Nikasema keti tu kwa unyenyekevu. Nikasema ninakuona kwenye gari unakaribia kugongwa na gari moshi, treni. Unasikia huko? Anaanza mdiscerne sasa kupitia ile ono yenye anaona. Eti niko na kuona wewe uko kwenye gari ulitaka fanya accident na nani? Na gari moshi, treni. Yeye huko alikuwa hajasema mie sikufanya ajali. Anaanza msimulia sasa detail. Sikia sasa, unakaribia kugongwa na gari moshi. Yeye aliruka hivi akasema lo. Unasikia huko eh? Roho Mtakatifu anaanza mshika sasa. Nikasema ndiyo, na uko na mume wako. Unasikia huko eh? Akamwambia na umeolewa, uko na mwanamume mwingine. Unasikia sasa, unaolewa lakini uko na nani? Mwalimu wa shule wapi? Kanisani. Unaona hiyo maisha? Na ndio maana kuambia kuhubiri hapa ikufanyi kuwa una Roho Mtakatifu. Alikuwa anafundisha watoto neno la Mungu shule ya Jumapili, Sunday school, na anaenda nje ya ndoa. Unasikia? Na mapepo ikaingia ndani yake ya kuchanganyikiwa akili ya usazi. Miaka 8. Nafikiri wewe ni mchezo. Demo ya kwenda nje ya ndoa. Nikasema ndiyo, na uko na mume wako, uko na mwanaume mwingine. Mume wako yuko ng'ambo vitani wakati huu. Wakati ulipokuwa kwenye ile gari ukaenda anguka na yule mwanaume, mume wako alikuwa kwenye vita. Unasikia huko? Na ndio maana Biblia inasema eti Marekani hapo wanaume wengi walipokuwa wanaenda vitani kupambana kule, wao kurudi wanakuta watoto haramu, divorce inaingia. Branham ndo anasema hapa Marekani ndo maisha, si ndo Branham alisema hapa? Eti tuna watoto wengi waliozaliwa hapa Marekani haramu, ambao walizaliwa nje ya ndoa wengi. Mume wako yuko ng'ambo vitani wakati huo. Nikaendelea na kuanza kulishusha. Unasikia huko? Ukurasa huko nashuka. Nabii anasema niliendelea na kuanza kulishusha. Nikasema mambo uliofanya, mambo ya utovu wa uadilifu. Unasikia utovu wa uadilifu ni kuenda nje ya ndoa. Ulimwambia kuhusu baadhi yake, sikia huko, lakini hukumwambia kuhusu yote. Unasikia huko eh? Wakati mume wake alipokuja, Sheri, unisamee, ona nilikuwa kuwazia ya mbaya hivi na hivi, nikasema hawa na watoto hawa nitaishi aje? Unaona? Lakini anasahau, anaacha kitu kikubwa ambacho kinazidi hivyo vyote. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kwanza nilitengeneza na yeye, akasema kuko kitu kikubwa ambacho uliacha au kukisema. Unasikia? Ulimwambia kuhusu baadhi yake, lakini hukumwambia kuhusu yote. Naye akaanza kupiga kelele. Unasikia huko pepo inaanza taabika kwa sababu inafunuliwa. Pepo haiwezi kuresiste, haiwezi ikawa kakamavu mbele ya neno. Tunasikia vizuri? Hakuna pepo yoyote ambayo inaweza simama katika uwepo wa jina la Yesu Kristo. Hakuna. Unaona kweli ilipoanza hivyo, nabii hajamwombea, anamfunua tu maisha ya, anafunua maisha yake baada ya kupewa ono na nani? Na Mungu. Pepo inaanza tetemeka pale. Unasikia hivyo eh? Na hivyo bado haijaombewa hivyo. Je, zile pepo wakati alipoenda Yesu, wakati alipoenda kule makaburini kwa yule kichaa, hazikuanza kutetemeka? Yesu alikuwa ashazifukuza.
Alikuwa hajafukuza zile pepo, naye akaanza kupiga kelele akiwa ameshika uso wake namna hiyo, eh? Anapiga kelele, anashika. Nikasema ulikuwa ufanyiwe upasuaji muda si mrefu uliopita pia kwa findo lako, nawe uliogopa kunywa nusu kaputi. Ukiogopa ungeweza kujua hilo ukiogopa ungeweza kujua hilo chini. Alilia tu kwa nguvu na kuanguka sakafuni. Unasikia huko, eh? Na akasema jambo lingine ambalo alikuwa analificha. Na hivi ulikuwa katika hatua ya kuenda kuoperation. Walikuwa wanataka wa kuopere jambo fulani pale, nani sijui findo ni nini, muda si mrefu, lakini uliogopa kufanya nini? Nawe uliogopa kunywa nusu kaputi. Kaputi ni kama vile idadi fulani hivi, kama ya sindano, kama ya nini. Aliogopa kunywa vile, labda ingemletea madhara. Nasikia huko nabii akafunua yoyote. Nabii akasema alilia tu kwa nguvu na kuanguka sakafuni. Akasema hiyo ni kweli. Unasikia huko, eh? Akakubali. Nikasema unawezaje kufika popote ukiwa na hiyo ikining'inia? Akasema sasa unaona huko wewe mwenyewe unajua ambavyo ulifanya, lakini uko unashindwa kuviweka wazi. Unawezaje kujua kwamba hiyo pepo itakutoka? Haitawezekana hadi ufanye nini? Kutubu. Akasema sikia sasa, sikia. Pepo ni ngumu kutoka na yeye na yenyewe iko na masababu. Akasema nilimuomba Mungu anisamehe. Unasikia huko? Oh, niliomba Mungu anisamehe kwa mambo yote ambayo nilifanya. Huko mambo mengine ya kuomba msamaha, eh? Hadi uone ule ambaye uliyemkosea. Tusilimbikize mambo yote kwa Mungu, hapana. Mie kama nilikukosea wewe, sitaenda omba Mungu msamaha. Hapana. Hiyo itakuwa ni uongo. Nikasema huku mtendea Mungu dhambi, ulitenda dhambi dhidi ya mumeo na nadhiri. Unasikia huko? Unaona namna ya kutengeneza dhambi ya uzinzi. Mtu akienda nje ya ndoa, wewe mapepo yako. Nikasema huku mtendea Mungu dhambi, ulitenda dhambi dhidi ya mumeo na nadhiri. Nikasema wewe rudi na urekebishe hilo kisha uje. Unasikia huko? Akamwambia wewe utubu na mume wako alafu ndo uje. Ninaweza kumdhibiti huyo pepo basi. Unaona? Ndipo ule pepo akawa anamilikiwa baada ya kuambiliwa ukweli. Nami nikasema jambo lingine, mume wako nilielezea jinsi anavyofanana, sikuwahi kumuona maishani mwangu. Nikasema ana jambo lilo hilo la kukiri kwako. Nasikia huko. Na yeye mume wako wakati alikuwa vitani kule hakukuwa mwaminifu, akaanguka. Naye akaenda nje ya ndoa. Akasema nyewe wote mmeanguka, mnapaswa kutubu. Unasikia vizuri? Nikasema sasa ikiwa hauamini mpigie simu na umwambie akutane nao. Aliingia na kumpigia simu, walikutana barabarani. Na hawa hapa wanarudi, machozi yakitiririka mashavuni mwao, wamesameheana. Yule pepo akamwacha na hapo akawa huru. Unaona? Nasikia? Sasa huenda nilipiga mayowe na kupiga makelele juu ya huyo pepo na kukemea na chochote kile, na hawakuwa wamewahi kuondoka mpaka hilo liliposahihishwa. Unaona? Unaona? Lazima ujue chanzo kabla ya kuweza kupata tiba. Unasikia vizuri? Branham alijaribu kuombea bila kujua chanzo ile pepo. Zero. Tunasikia vizuri? Mapepo, alikuwa na pepo ya kuchanganyikiwa nini? Akili. Miaka 8. Hata na wewe miaka 8 kabisa Mwanamke atashindwa kuanguka hapo au mwanaume eh? Hataanguka akapata kichaa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya nini? Kuchunguza chanzo ya ile pepo. Na ndio maana hata unaenda hospitalini, mganga hawezi kufika na kuona hata unatetemeka hivi, ale chukua para. Unasikia? Lazima aulize chanzo ilikuwa ni nini hadi unaanza tetemeka. Mganga ambaye amefunzwa na mhubiri ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu hawezi kuona tu mgonjwa anakuja pale na kuanza kumwombea bila hata kumuuliza. Unasikia vizuri? Mapepo kama haya ya kichaa, unafikiri ni mchezo hii? Sishakuwa sugu hii miaka 8 yote watu waliomba wameewa. Unasikia? Unaenda kwa daktari unasema nina maumivu ya kichwa. Vema, anaweza kukupa aspirini. Vema, ingerudi. Labda una shida ya tumbo inasababisha maumivu ya kichwa. Unasikia huko eh? Sio kila kuumwa kwa kichwa ambaye ni kichwa ndio inasababisha. Huko kichwa ingine inauma kwa sababu ya tumbo. Tumbo ndio inauma lakini sio kichwa. Sasa anaenda kupatia para kwa sababu ya kichwa, kumbe haiko ni tumbo ndio inauma. Yeye alikuja kwa nabii, nishatengeneza. Kumbe sababu ya yeye kuwa na ile utaa, kuwa na ule usazi, sawa eh? Haikukuwa baada ya yeye kutengeneza yale matatizo. Kulikuwa jambo lingine. Tunasikia vizuri? Na Bwana bariki hayo machache. Tunaishia hapo, tumekata. Malizia hapo. Miaka 8 ana pepo. Pepo haitoki. Si hapa tungeanza na tabia za Wabembe. Banaanza tafuta ya wafumu. Unasikia vizuri? Mutaenda kubafumu, mutafanya hivi na vile. Zero. Sawa? Tafuta chanzo. Chanzo haiko kubafumu. Uliza vizuri, alifanya nini huyo binti yako? Huyo mke wako alifanya jambo gani? Aseme, asiposema pesa zitaishi. Unasikia vizuri? Gharama zitaenda bure. Na ndo maana haina vya kuparamia paramia. Mimi ndo najua, mimi ndo nakuaga na karama ya kuombe. Branham yenyewe ilimshinda. Kifula wewe. Tunasikia vizuri? Bilimshinda nabii hadi akasubiria msaada wa nani? Wa Mungu. Neema ya Mungu ni kashuka tu ikamwambia, angalia Branham, ona venye alifanya. Na pepo ilikuwa ngumu kusema hata kweli. Tusimame. Tusimame tuombe.